Tunazima mitaa yote, tunazima mitaa yote, tunazima mitaa yote, inawashwa moja tu. 88.1 Dar es Salaam, Bukoba ni aje 90.1, waambia nao Tabora kwamba inasikika sasa hivi East AfricaRadio hapo kipande hiko cha Tabora 90.5. Nachopenda kwenye ngoma ya Tupogo, big up sana kwa Ommy Dimpoz, Pose kwa Pose, kusema za kweli. Goma fulani hivi, mabrother zamani walikuwa ukiachana kuimba sana, atakuwa na goma lake fulani kwenda kuokotea hela Kongo. Lazima awe na goma lake la kwenda kuokotea hela Kongo. Unaambia biashara ni mipango.
Si ndio?
Hii ndio ilikuwa mipango yenyewe sasa.
Haya, kwenye Tupogo Kongo unaingiaje?
Au ulikuwa usikii? Ila mimi naye Tupogo. Wewe Tupogo unajua watu wa wapi wa Tupogo?
Jamani.
Kongo Kongo huko ndo mapapa.
Kweli?
Tunachopata ni chetu mimi na yeye tu.
Ehe.
Uone kama Christian Bella mwingi humo. Yaani ukisikiza goma lenyewe lilivyo ile. Ndio maana aliona kabisa kwamba Kongo kashateka mitaa.
Ndio.
Kama vipi hii Tupogo niirudie, alivyoirudia sasa likapigwa kama la singeli lile. Unalikumbuka lile?
Singeli, ndio.
Asa ile pale kwa ajili ya washikaji zetu wa Dar es Salaam hapa Mbagala Mbagala hivi ni Mbagala Mbagala hapa, ukija huku Temeke Temeke, wanetu pia Mtwara Mtwara huko. Unajua Mtwara huko sana ni wapenzi sana wa singeli huko.
Kweli? Alituambia yule DJ siku moja, akasema kule Singeli ndo kitu chake.
Noma kabisa huko.
Sema umewaza mbali kusema wasanii kwa lazima hiki kitu ambacho kitaweza kuwapa show Kongo.
Walikuwa na mipango. Si kama ile Kizaizai ambayo imefungua show leo. Uone kabisa, unaona kabisa hii bolingo fulani ile.
Ndio. Kuna boringo pale ndani. Alikiba anatupiga mpaka lugha yao kabisa.
Si ndio dushelele lile pale ukiangalia kabisa, yani walikuwa sawa wanaimba.
Ndio.
Lakini lazima wajue soko lao liko sehemu gani. Kama soko liko huko, Rayvanny pia anao ile kiuno. Unaona kabisa hiyo hapa jamaa kweli walikuwa wanaimba wana mipango yao.
Hivi Majagi, nyinyi mnavoshoot video zenu na nyinyi mnakuwaga na target ya mataifa?
Kuwa na target ya mataifa ni kitu kingine. Asikudanganye mtu. Yaani kitu cha kwanza ambacho kinaweza kavuka kwenye mataifa ni audio kwanza.
Audio.
Okay.
Audio ndio inaweza ikawaingia watu na wakaona hii ya kwetu. Video ni kitu cha pili tu cha kufanya. Okay, ile audio ni ya kwetu. Je, video imeonyesha ya kwetu? Umeona? Kwa hiyo unaweza pia ukaonyesha ya kwao au usionyeshe. Kwa hiyo cha kwanza ni audio, mimi ndo ninavyoamini.
All right.
Kumbe ni audio.
Na ukija kwenye kushoot, kwa maana kwamba kwa haraka haraka sizionagi plani za madirector video ku target mataifa ya watu.
Ipo directors hasa hapa nyumbani, mbona wengi sana wamefanya video ambazo ukiziona mbona kama Nigeria au mbona kama Umarekani. Sisi ndo mabingwa sana wa kukopi kiukweli.
Okay.
Hiyo ni ukweli. La tofauti hata na Nigeria, ukiona video zao nyingi tayari wameshajiwekea mfumo wao mzuri kwamba video yoyote utaonesha kuna indicator fulani za tradition zao, vigoma fulani, aina ya uvaaji, mazingira fulani.
Nigeria.
Ila sisi Bongo kitu ambacho unaweza ukakionyesha hivyo ni mara chache sana, sio video nyingi. Kwa hiyo kwa kusema sisi hatuonyeshi, tunaonyesha sana tradition na mazingira ya watu.
All right. Kwa maana kwamba ni mabingwa wa kukopi.
Si ndio?
Yeah.
Kuna namna inawakosti? Kwa maana kwamba mtu anashindwa kutambua hii ni kutoka Tanzania ama ikoje?
No, cha kwanza Tanzania ni industry ambayo inakuwa. Kwa hiyo kwenye ukuaji unajua unatafuta huku na huku imradi ufike sehemu fulani. Hiyo hatuwezi kulaumiana. Kwa hiyo katika ukuaji ule unakuta hata sisi directors mara nyingi tunaangalia mifumo ya video. Sasa hivi video zinazofanya vizuri ni kutoka wapi? Kwa Nigeria, okay, tunaangalia Nigeria wanafanya kitu gani? Au kidogo Marekani wanafanya kitu gani? Au Spain au Latin America wanafanya kitu gani? Kwa hiyo tunajaribu kuziweka script zetu according na soko linakimbiza wapi, kwa sababu bado industry yetu inakuwa.
Linataka nini? Okay.
Si ndio?
Yeah.
Bana, big shout sana kwa wote pia ambao wanasikiza sasa hivi. Hussein Balozi na kuona mshikaji wetu, lakini mashavu mengi sana kwa Big The Mpiana anasema oya ni aje. Huyu anasema oya ni aje Rich Msafi. Mpe huyo mrembo hapa studio pamoja sana hadi mwisho. Bongo J katika kakati wa Mtita Dodoma, washikaji zangu wote. Big shout pia kwa wanangu ambao mpo Facebook na YouTube East Africa Radio. Da Saidi Cherehani, dereva bajaji kutoka mahakama ya Mwanzo Mbagala Kizuiani, kuhusu wasanii wetu kugombana kisa nyimbo ni jambo ambalo limeota mzizi. Kwa tufanyeje sasa? Tuwasaidieje wasanii wasio wanagombana kuhusu ngoma?
Au umesema kutoka upande wa Moni? Baki upande huo huo.
Tufanyeje? Kwa sababu ndo yale unasemaga wao waelimishwe sijui ni nini, unamuelimishaje mtu hivyo wakati anajua kabisa hiyo ni kesi? Sio kesi, tutatafuta wanasheria wa nguli tuje tuzungumze nao tujue kwamba vifungo hivi waga vinaendaendaje msanii akikiuka mambo kama hayo. Tuko na Majagi mzee wangu, karibu sana by the way.
All right.
Tumepitiza moja kwa kwenye mastori. Unajua si hatunaga kupoa.
Na ndo nzuri hiyo.
Si ndio? Kwema kaka, ulikuwa wapi kakangu?
Ndo nzuri. Fresh.
Huu mwaka toka umeanza umesafiri kweli?
Yeah, mimi nilikuwa Arusha muda mrefu sana.
Arusha ndo chimbo lako kule sasa hivi kakangu. Unakaa sana Chuga.
Yeah, nilikuwa Arusha. Ni kwa sababu nina project huko naifanya. That's why muda mrefu nakuwa huko. Yeah.
Ushikaji wako na Irene Uwoya ulianza lini kaka? Nani ambaye alimtafuta mwenzie?
Kwanza hatukuwahi kutafutana, lakini tulikutana na kazi mwaka 2015 kama sio 14. Ndio mara yangu ya kwanza naonana na Irene Uwoya hivi. Tulikutanishwa na kazi moja tulikuwa tukifanya, ilikuwa kazi ya filamu. Ilikuwa ni series inaruka television fulani. Tulifanya pamoja pale ndo tukabond. Yeye hasa aliona kwamba uwezo wangu wa namna ya kuongoza filamu ni mzuri na alivutiwa nao. Na yeye kwa sababu alikuwa na kiu kikubwa cha kufanya filamu kimataifa, alisema kwa hapa nyumbani na wewe Majagi ni perfect. Kwa hiyo tulianza ukaribu kwenye kazi, na pale mwanzoni tulitaka kufanya kazi hatukufanya, ndio hivyo urafiki ukaenda mpaka leo.
Alright.
Ni kwa namna ambavyo ulivyokuwa ukiwasikia au kuwaona maybe superstars when it comes kwenye kazi, reaction zao zinazungumzia story nyingi, wengine wanasema kama wengine wavivu, labda sijui wanavimba set, wanachelewa. Wewe ulivyokuja kuanza kufanya kazi na Irene Uwoya, kitu gani cha tofauti ambacho ulikinotice kutoka kwake, na kipi ambacho ulitegemea maybe ungekutana navyo lakini hujakutana navyo, na vipi ambavyo hukutegemea ungemkuta navyo lakini ndio umemkuta navyo?
Okay, kikubwa cha kwanza, moods na attitude kwa wasanii ziko duniani kote, kwa wasanii wakubwa, yani ziko duniani kote, sio hapa Bongo wala sio Irene Uwoya.
Sure.
Lakini kitu tofauti nilichokikuta kwake na sikuwahi kutegemea, kama ni mtu ambaye anaelewa kitu kizuri kwenye kuproduce filamu, na yani Irene Uwoya ni mtu anajua vitu vizuri. Kwa hiyo yuko radhi kukosti pesa yote mradi kile kitu kizuri tukipate.
Okay.
Iko ndo sikuwahi kutegemea. Nilimuona kama Sister Duo tu ambaye tunajua hawaelewi tu anataka kuuza sura, lakini ni mtu ambaye anajua kitu kizuri kwamba hiki ni kizuri, hisi ni ili tufanye hivi hapa, tutie mpunga iwe kweli. Kwa hiyo hilo ni credit kubwa sana ambayo sikuwahi kuexpect kwake. Lakini kitu ambacho kipo ambacho nilikihisi na nikakutana nacho ni mtu pia wa moods. Jambo linaweza likawa lake na ratiba imepangwa pale, kwa hiyo na sifuate hiyo ratiba, labda moods yake iko mbaya. Kwa hiyo sasa wewe kama muongozaji inabidi sasa uelewe ni jinsi gani anaweza akafanya kazi kwa wakati huo.
All right.
Kwamba akiamka leo yuko vibaya, jambo aliendelee.
Yani hapo itakuwa jambo aliendelei, lakini ndio maana pia anaweza kufanya kazi na mimi kwa sababu naelewa misingi. Hata akiamka hivyo unajua utamweka vipi sawa, na then mnaenda kufanya kazi.
Kuna ugumu wa kufanya kazi ya mwanaume na mwanamke kwenye industry kwa sababu kuna vishawishi na tamaa, ujana maji ya moto.
Yeah.
Jide alisema. Wewe hujakutana na huo ugumu kwenye waigizaji wa kike wengi ambao unakutana nao kufanya nao kazi?
Ugumu ni mkubwa sana. Wanawake wana complications, na kwa bahati nzuri nimepata nafasi ya kuwa nao wanawake hasa wakubwa hapa Tanzania kwenye kazi tofauti tofauti. Mfano kama mimi ni mtayarishaji na pia muongozaji wa kipindi kinaitwa A-List cha mtandaoni. Kwa hiyo unaona wale wadada wote wako pale, unaona hizo bato. Kwa hiyo inafika
Yule Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Kajala.
Ezekiel, Kajala na Wolper. Kwa hiyo unaona jinsi gani, yani mpaka nikilala na kuwa nalala wima. Yani ni complication ni nyingi. Yani kabla hata kuingia production lazima uandae masaa 4 5, wajiandae, nywele ifanye vipi, huyu sasa hivi kanuna. Kwa hiyo unakuta ni complication nyingi, yani kufanya kazi na wanawake ni kitu kigumu sana.
Ni wanakuwa wanavimbiana au inatokea nini?
No, no, no. Kwa kuvimbiana hapana, lakini kwa mazingira yao walivyo na kwa majina waliopo na kwa stage walipofika, unakuta wanahitaji time kubwa sana maandalizi. Hata mkisema okay, saa 7 mchana tunaanza kushoot pale East Africa, wewe sasa maana yake lazima kuanzia saa 1 uhakikishe ile timu yao, hii timu ya nywele ikae nayo, hii timu ya nguo ikae nayo. Na sometimes jana unakuta alishasema kwamba nataka nivae nywele hii, lakini kesho ikafika akaiona akasema hapana, nahitaji nywele nyingine.
Sitaki.
Kwa hiyo lazima uanze sasa saa 1 asubuhi, yani ujipe time kwamba mnaweza mkajipa masaa 2 ya maandalizi, lakini wewe jua ni 5 ili usitoke kwenye aim yako.
Kwa jambo la saa 7 inabidi uanze kuwapanga saa 1 asubuhi.
Kwa hiyo ni complications sana kwa na wale wadada, na inafika sometime, nakumbuka siku moja Kajala akaniambia, yani wewe tangu sisi tuanze industry unajua hakuna mtu alishawahi kutuweka pamoja zaidi yako wewe tangu enzi hizo.
Kajala.
Yani unawezaje kutuweka sisi hatuvumiliki. You see hiyo kauli.
Lazima uwe na roho ya uvumilivu.
Lazima uwe na roho. Sisi hatuvumiliki. Na very sad story, tulishaipata nafasi ya kufanya reality show na television fulani. Of course, nilianza nao tangu kipindi cha B6, walikuwa wanajiita Drama Queens. So nilianza nao pale na aim ilikuwa tufanye reality show kubwa ambayo ukiona mtu inabamba. So television fulani ilivutiwa na ile idea, Ikamtafuta producer kwamba tutayarishe yote kipindi. Lakini mimi mwanzo tu, kwa sababu ndo idea iko kwangu, niko nao, yule producer akahisi kama sasa huyu Majagi hapa ataniletea uzibeni na mimi I have a team, na sasa Majagi naye hapa siwezi kumweka kazi nyingine, inabidi awe director aje nini. Kwa hiyo akawa akasema, Majagi, mimi nina timu yangu, kwa hiyo naomba timu yako iweke pembeni, mimi nitajua jinsi ya mimi kuamudu mwenyewe na timu yangu.
Yaani kwamba uachie.
Niwaachie.
Ukamwambia sawa.
Nikamwambia sawa. Baadaye akanifuata akaniambia, lakini naomba unidirectie kwa sababu nahitaji quality yako. Nikamwambia poa, ila uko kuhusu talent management ni wewe na timu yako.
Wewe kaza kushoot tu kudirect moyo basi.
Ndugu yangu hatukutoboa.
Kwa nini?
Visanga ni vingi, visanga vingi. Alafu wale wadada walikunjua moyo, ikafika kipindi yeye ndo akazingua kwa sababu hakuwaelewa. Wadada kama wale ni lazima watafutie kitu kinaitwa talent manager, jinsi wa kuwa manage mood zao zikoje, anaelewa okay, hapa ni huyu akitaka kuwahi nifanye kitu fulani, akiwa hivi amechoka. Si kwa sababu wanakuwa wabaya, no, ni kwa sababu tayari majina yao na the way walivyo inabidi wa protect kama queens.
Kuna treatment lazima
Lazima iwepo, wale watu ni wazito mzee wangu.
Wale wote ukiwaangalia, una Irene Uwoya hapa, una Kajala hapa, una Aunty Ezekiel, una Wolper. Yupi kati yao sasa ambaye sasa kwa namna moja ama nyingine huenda utata wake umewazidi hao wote, kwamba sasa huyo kidogo usipokuwa naye makini, yani huyo usipomtuliza vizuri siku hiyo unaweza mkashuti na watatu, mmoja hayupo.
Irene Uwoya.
Irene,
Kichefuchefu sana. Wao wenzake hata ukiangalia wadada wanne kila mmoja amejipa tabia kwamba Jackie mtu wa fix fix, maneno mengi.
Si ndio?
Aunty Ezekiel uswahili mwingi, Kajala yuko cool.
Si ndio?
Lakini Irene Uwoya anapenda Queens, unaelewa? Na kweli ana mieusho yake. Kwa hiyo hata wao wanamjua. Sasa akiwa na mieusho ile, basi mimi stopa nipo, tunaendelea.
Kulikuwa kuna story hapa katikati kwamba A-List ni show ambayo umefanikiwa kuifanya, kwa sababu hata ukiangalia namna ambavyo wao walikuwa wakizalisha zile product zao ni tofauti na zamani. Kuna namna kama wame drop kwenye hizo nafasi zao ambazo ndo walikuwa wakizi own zamani.
Yeah.
Nataka kwanza tuzungumze kuhusiana na hilo swala, na ile ilikuwa ni wazo la nani? Ni wao walishiriki au ni walipangwa tu?
Okay. Of course kwanza wazo mara kwanza walikuwepo watu sita, hawakuwa watu wanne kama hivi sasa. Alikuwepo Wema Sepetu, Jacqueline Wolper, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel pamoja na Elizabeth Michael. Hawa watu wote ukiangalia nje na Elizabeth Michael ni mdogo kiumri, lakini hawa watu wote wamekuwa pamoja.
Yeah.
From huko walipotoka the way mpaka industry ilipo wamekuwa pamoja. Kwa hiyo walikuwa na bond ya kupiga story kabla iko kitu. Sasa ile bond ya kupiga story na kwamba tuko pamoja, tumehasu pamoja, ilikuja sasa, jamani tuko pamoja tunapiga story, tunaweza tukafanya kitu gani cha pamoja? So wao wenyewe wazo lilianza hivi. So Irene Uwoya
Lilitoka kwa nani kati yao?
hasa ni Irene Uwoya.
Ni Uwoya.
Ndo alikuja na wazo, basi sisi pamoja tufanye kitu gani? Lakini sisi mambo yetu is kama ni drama queens, yani kama ni malkia ambao tuna drama sana. Kwa hiyo tunaweza tukafanya kitu gani? Kwa hiyo Elizabeth nakumbuka alikuja na wazo kwamba tunaweza tukafanya series, you understand, ya pamoja itakuwa inaitwa Drama Queens.
Okay.
Baadaye mimi nilishirikishwa kwenye wazo nikasema okay, series inaweza ikawa wazo, lakini kwa nyie watu wengi wanatamani kuona maisha yenu. Kwa hiyo tunaonaje tukawa na reality show ambayo inaitwa Drama Queens. Kwa hiyo wazo likawa limekubalika kama Drama Queens.
Kama kawaida. All right. Hivi ni kipi ulianza kukifanya kati ya kudirect films na muziki?
Filamu. Yeah, filamu.
Ah, huku kwenye muziki tunadandia tu kidogo.
Yaani kwenye muziki mtu aliyenifanya ni direct muziki ni Ivan Nanskan. Ndio watu walionifanya mimi ni direct muziki, lakini bila wao maybe ningekuwa kwenye filamu.
Wao walikuwa wanakuambia nini mpaka wakakushawishi?
Okay, mara kwanza nilikuwa Ivan ni mtu ambaye mimi niliona kipaji chake Ivan. Nilienda sehemu nikaona Ivan kwenye hiyo ofisi ana shoot shoot kama kupiga picha nini za hiyo studio.
Oh yeah.
Mimi nilienda kwenye ofisi, niliitwa kama director ku produce movie ambayo aliproduce hiyo ofisi. So nilikuta Ivan kama cameraman wa ofisi.
Okay.
So kipindi Ivan ananionyesha sasa, bana, bro mimi nimefanya kitu fulani. So nikaangalia nikasema, oya, wewe una kitu sana mzee.
Noma.
Noma. Na the way catalog framing zako ulivyo, upasi kushoot movie, we shoot music video. Ndio ilianza hivyo. Kwa hiyo akaniambia basi, lakini nataka experience zaidi kwenye movie ili unajua director wa movie, ukishakuwa director wa movie ni noma sana. Kwa hiyo siku moja nakumbuka tulifanya movie, Ivan akiwa anani assist, mimi director, yeye cameraman. Alikimbia location kwa sababu mambo yalikuwa magumu sana. Kwa hiyo pale ndo ulikuwa mwanzo wake Ivan kuanza kufanya music video. Kwa hiyo kufanya music video, Kipindi jina tayari lishakuja na mimi nipo kwenye filamu na jina langu kwenye filamu. Akasema jamani, kwenye music video kuna mtu ana mawazo nje ya box sana. Kwa hiyo mimi nitakuwa namtumia. Kwa hiyo akawa ananipigia simu, bwana bro, nina video hivi. Unahisi hapa iweje? Kwa hiyo tunakaa tunashauriana hapa iwe hivi, anaenda kushoot video Ivan. Sasa ikaanza hivyo. Nasikana naye akanijua kanini akanini. Sasa baadaye Ivan akaniambia oya, inakuwa kama usumbufu kukupigia simu na wewe fanya kama inaweza.
Kukupigia simu mara kwa mara.
So nilianza na ngoma moja ya Ruby inaitwa Alele.
Alele.
Ah, ile ndio ilikuwa video yako ya kwanza.
Alafu nikaja video ya pili, haikuwa ya kwanza, nasema ambayo watu waliiona ikawa noma.
Okay.
Ikaja ya pili, Ntade.
Ya Ruby huyo.
Okay.
Ya Ruby huyo huyo.
Koki vipi Ruby ndio amekupeleka mjini sana kwenye movie, kwenye mambo ya music video.
Ruby, of course naheshimu kwa sababu Ruby kipindi hiko alikuwa akiwa na mahusiano na mdogo wangu ambaye Kusa.
Kusa.
Okay.
Umeelewa?
Kwa ilikuwa jambo la kifamilia.
Kwa hiyo alikuwa ananijua yani mbali na huko. Kwa hiyo akawa anasema video zangu naomba Majagi uzishoot, wewe ndio utajua.
Wanasema Ruby ni mkorofi mkorofi sana. Yaani ni mtu ambaye pia ni mood swinger. Yaani huwezi ukafanya naye kazi bila ya kukutana na hizo juu na chini juu na chini, kukutana kutana katikati hapa. Nataka nipate experience yako wewe ulipofanya kazi na Ruby. Kwanza ndo unajitafuta ujue umetoka kwenye movie na kuja kwenye mziki.
Yeah.
Alafu umekutana na Ruby kwa kwanza.
Mimi nisiwe muongo, mimi kwa experience yangu sijawahi kuona attitude ya Ruby kwa upande wangu. Sijajua kwa kuwa alikuwa anaheshimu ule ukaribu niliokuwa nao, lakini sijawahi kuona experience. Lakini Ruby ninavyomjua ni mtu ambaye ukinilipua na kulipua. Yaani hapo ukija vibaya na kulipua, ni short temper. Lakini ni mtu ambaye ana kipaji extraordinary. Kile kinamfanya ajiamini sana na mambo mengine anaweza akayafanya kwa sababu ni nacho. Hivi mimi nafahamu hivyo. Lakini nasikia watu wengi wakisema bana huyu mtu ana attitude, mtu mkorofi sana, lakini binafsi yangu sijawahi ku experience moja kwa moja. Lakini najua tu ni short temper, ukija vibaya mnaruka pamoja.
Wanasema na wewe pia una attitude mshikaji wangu. Sio mtu ambaye Majagi, sio mtu ambaye ni mood swing.
Anavimba. Ananata sana eh?
Sio mtu ambaye anafanya yani hawezi kufanya video ambayo hajaikubali.
Bwana we.
Kwa mfano kuna video moja ya Dulla Makabila inasemekana alikuletea ukasema bwana Makabila bwana mimi si shuti. Na Dula mwenyewe kuiachia ile video mpaka leo.
Yeah, kuiachia. Yeah. Of course si kwamba
Dula naye msanii mdogo tatizo.
si kwamba ni mtu wa moods, lakini ni mtu ambaye mimi nina sikio sana la muziki. Ni kwa sababu pia mimi nilikuwa na kiu sana ya kuingia kwenye sanaa. Nilianza sanaa kabla sijamaliza chuo kikuu hivyo. Kwa hiyo kipindi na apply chuo kikuu, mimi nili apply tu chochote mradi niingie kwenye sanaa. Na nikachaguliwa degree ya muziki, kitu ambacho wengi hawajui.
Bana.
Yeah, sijui kuimba, sijui kufanya.
Wale tunaosema tunawatoka kwenye muziki kumbe upo ndugu yangu.
Sasa story, sijui kuimba, sijui kufanya chochote, lakini kwa nataka tu nidondokee humo imradi nionekane nimesoma sana kabisa.
Ukaenda kusomea muziki?
Na nilifika pale nilikutana na walimu. Kitu cha kwanza, wengi niliokutana nao walikuwa wamesoma diploma TASUBA. Kwa hiyo pale tunachukua wote degree. Sasa mimi sijui chochote.
Bana eh.
Sasa hiyo ni story nyingine. Lakini kwa hiyo nimeishi kwenye mazingira ya muziki. Sasa mimi ukiniletea tu audio, yani na kusikiliza na kuelewa na nini na nini. Kama nina kiu na hela muda huo naweza nikakudanganya tukashuti. Lakini kama ni mshikaji wangu nitakwambia oh, hapa mimi naona hii songo makali kwa mimi nafahamu. Kwa hiyo Dula ilitokea hivyo kwa sababu ni mshikaji wangu, nikamwambia hii tuachane nayo, hii tema tuchukue.
Ngoma gani alileta?
Kuna ngoma moja hajaitoa, ndo tukachukua option ijayo, ndo ikaja kitu kinaitwa Pita Huku.
Ndo mkashuti ile.
Ndio ikaja Pita Huku.
Ndo tukashuti.
Kwa hiyo kabla ya Pita Huku ile ngoma aliyokuletea ilikuwa ni mbovu kwa sababu wewe tayari ni msomi wa muziki.
Ni sisemi kama mbovu, lakini mimi sikuona kama kwa wakati ule ingefanya namna fulani. Kwa hiyo Pita Huku ikafanya vile, ndo maana Dula anasema da, Majagi unanijua hivi.
Ni mbovu. Of course Pita Huku ilikuwa ni bonge moja chupa. Ulimsaidia sana Dula.
Yeah.
Ulimpeleka mjini. But Ivan ni mwanao hadi saa hii bado mnazungumza.
Of course ni ndugu yangu kabisa, ni mdogo wangu, lakini ingawa tupigane simu sana, lakini ni watu ambao tukikutana hata njiani tunapaki gari kwanza tunakaa hivi.
Kabisa familia. Akiwa na jambo lake nini anakushirikisha?
Yeah, mara nyingi sana.
Alipopelekwa Lumande na Diamond alikushirikisha?
Ile kwanza mtu aliniambia ni mdogo wangu Forex, ndo akaniambia bwana Ivan amepata hivi na hivi, nikasema nini? Scenario zikawa ni nyingi, wao wenyewe wanafahamu. Kwa hiyo baadaye kipindi tunaangalia ni jinsi gani ya kumtatua, nikagundua tena yuko uraiani na maisha yanaendelea. Of course, yeah.
Ulivyofuatilia wewe uligundua jamaa alimkosea kitu gani Diamond Platnumz hadi akapelekwa jela? Kwa sababu sidhani kama wewe kwa experience yako ya kushuti music hii ushapelekwa hata polisi na mtu bwana sikia akae ndani huyo. Uligundua kitu gani?
Hapana.
Kwa sababu hizi kamera kumbe kuna namna zinaweza kumfanya mtu akakaa rumande hivi hivi kimasiala
Ndio.
Kabisa, kabisa.
masiala. Uligundua shida ilikuwa sehemu gani labda?
Kusema nitajua shida nitadanganya, lakini nahisi Kuna makubaliano waliwekeana yeye na Zuchu. Kwa hiyo nahisi Zuchu aliona kitu tofauti na Ivan pia alikuwa kwenye temper tofauti. Kwa hiyo kishakuja hiyo situation nakuta maybe msanii anakuambia sasa hebu return kitu ambacho nilikiwekeza. Sasa na pale mkishaleta kona kona, nahisi sehemu sahihi ilikuwa hapo, lakini kusema najua story in deep hapana. Ila alinishirikisha Forex kwa sababu mwisho wa siku ile video alimalizia Forex. Kwa hiyo ndo nilijua.
Oh.
Kumbe ilikuwa ni jamaa alitokea kushoot video then akashindwa kudeliver ilivyokuwa, akaambiwa arudishe mkwanja.
Walishaanza kushoot kabisa, mambo yalianzia hapo.
Kwenye kurudisha mkwanja jamaa akawa ashakula.
Sasa hapo ndo sijui, ila mambo nahisi yalianzia hapo. Ila mimi nachojua Forex alimaliza ile video.
Alikaa siku ngapi jela?
Hapana, haikuwa hata siku bwana, ni kesho yake tu alitoka. Of course.
Masaa 24.
Hakuwa hata siku.
Ah bwana, mimi nilikuwa naambiwa bwana mkubwa Simba alisafiri akaambiwa bwana hadi nirudi huyo.
Hamna bwana. Hadi nirudi.
Sema
Au utamaje masaa 24 bwana wakati alichukua chukua ka wiki.
Hamna bwana. Of course pia Simba ni rafiki sana wa Ivan. Kwa hiyo nahisi kuna mstari ya Ivan tu alivuka ukawa distort wateja wake.
Hadi sasa hivi wana ushikaji bado?
Sijui.
Wewe unaweza kuwa unauana na mtu alikutia ndani?
Sijui bwana, Ivan ana roho hiyo, ni mtu wa kuflash. Ivan hata anaweza kagombana hapo baadaye ka flash tu maisha yanaenda.
Sema da.
wewe umehusika kwenye kuhakikisha vijana wengi wamepata ajira ya mambo ya udirector na vitu kama hivyo hapo. Wengi sana tumesikia wewe umewapiga brush kidogo kina Fole, kina Ivan kama hivyo. Na unatamani tutajue wengine ambao sisi hatuwajui, alafu kuna swali langu nitakuuliza hapo.
So vizuri, lakini wako wengi ambao binafsi naweza nikasema si tu kwenye kudirect, hata nyuma ya kamera, hata mbele ya kamera ambao Mungu amenibariki, si kwa uwezo wangu, lakini nahisi tu alinipa tu kibali ya wao kupita kwangu. Kwa hiyo si kwa sifa zangu. Wako wengi kwa kina Forex, Director Eddie, Ivan tumesaidiana sana, Bill Lens,
Oh yeah.
Ibra mtu wa rangi, Chris Kala, wote wale unakuta katika music video wamepita, na DOPs wengi sana ambao wanafanya production ya filamu unakuta wengi.
Wamepita hapo.
Mimi Bongo hapa hakuna production ambayo utakuta kuna kijana hajaipitia kisimani ofisini kwangu, hakuna, na kubeti hata ukasearch.
I say that's so good. Tutasearch.
Yeah.
Ni yupi ambaye huwa anakuelewa sana darasa lako ambalo unampa? Kwa sababu kuna wale ambao ni noma kabisa, wanasema hapa nimemfundisha mtu najisikia raha kwa sababu ana practice kile ambacho nimemlisha.
Alifaulu vizuri.
Kuna wako wawili, sizungumzi kwa ubaya. Kuna mtu tu alinisurprise sana, yani alipita afu naona akajiongeza. Forex ni mtu ambaye aliweza kuwa nje ya box kabisa.
Okay.
Na wengi hawajui mimi Forex sikuwahi kumfundisha hivyo, lakini nilimpa mazingira kwa sababu nilikuwa kaka mkali sana. Sasa hivi ndio Forex mshikaji wangu, lakini zamani nilikuwa kaka mkali sana.
Kwake.
Kwa hiyo ni kiasi kwamba niliona vile vitu vyangu alivikopi vizuri na akajiongeza. Lakini director ambaye anaweza akashoot sasa hivi ukajichanganya ukahisi mimi, anaitwa Bill Lens. Ni mtu ambaye ukijichanganya yani unaweza ukahisi ni mimi.
Okay. That's so good.
Kuna hizi story.
Bana,